Na mtazamaji wa AyomaMedia, hapa ni makao makuu ya tawi la Simba Igoma Mwanza Tanzania, na hili ndo tawi kubwa la Simba. Unapozungumzia matawi ya Simba ya hapa jijini Mwanza, unazungumzia tawi la Simba Mwanza Igoma. Ndipo ambapo leo tumefika kwa ajili ya kuja kujua mambo kedekede ambayo yanaendelea kunako tawi hili la Simba. Ikumbukwe hivi karibuni viongozi wa tawi hili waliweza kutembelea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mohamed Said Mtanda, ambaye waliweza kuzungumza baadhi ya mambo. Tunaenda kujua ni jambo lipi ambalo walizungumza, lakini kubwa ni kuzungumzia maandalizi ya Simba Day ya mwaka 2024. Je, safari ipo au kama wasafiri ni jambo lipi ambalo wameamua kufanya msimu huu ambao inakuwa ni tofauti na misimu mingine. Mimi ni Geoffrey Kobeto ndiye ambaye nitakuwa nawe katika mahojiano haya mafupi ambayo tunaenda kufanya na katibu wa tawi hili la Simba Igoma Mwanza, kama ambavyo unaona hapo kwenye logo na nembo ya ofisi ya tawi la Simba Igoma Mwanza Tanzania. Nikusii tu tuendelee kuwepo pamoja, na kama huja subscribe basi nenda ukasubscribe na uweze kupata haya mahojiano vizuri kabisa katika ofisi za Simba hapa Igoma. Yes, na mbele yetu ndiye yupo katibu wa tawi la Simba Igoma Mwanza. Pengine tusaidie kujitambulisha kiongozi, na baadaye utuambie safari yenu ilikuwaje. Kwanza tutatamani kukufahamu.
Naam, kwa jina naitwa Sadi Sadiki, ni katibu wa tawi la Simba Igoma.
Yes, tawi la Simba Igoma ni miongoni mwa matawi ya Simba ambayo yanasifika kwa kufanya vizuri hususan katika msimu uliopita, lakini pia misimu yote ambayo Simba imekuwa ikija Igoma, wanakuwa wanajifariji sana na tawi la Simba Mwanza Igoma. Pengine siri ya mafanikio ni nini?
Naam, siri ya mafanikio ni kwamba kwanza tunaipenda timu yetu na tuko tayari kuipambania timu yetu, na ndio maana tunashiriki katika mambo mbalimbali yanayohusu klabu yetu.
Juzi kati mlikuwa na safari ya kuelekea kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Said Mtanda. Ni mambo gani ambayo mliweza kuzungumza naye mkuu wa mkoa, lakini pia mrejesho ulikuwa ni upi?
Kwanza tulienda kuzungumza na mkuu wa mkoa kuhusiana na masuala ya sherehe yetu ya Simba Day itakayofanyika hapa kwenye tawi letu tarehe 31 mwezi huu, na sherehe ambayo itajihusisha na huduma za kijamii ikiwepo kama kujitolea damu na kutoa misaada katika kituo chetu cha afya. Na lingine pia tuliozungumza na mkuu wa mkoa ilikuwa ni kuhusiana na swala la safari yetu ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Simba Day.
Majibu yake yeye yalikuwa ni yapi?
Na majibu yake yalikuwa ni mazuri, kiufupi yalituridhisha na yametupa moyo, kwa sababu kwanza amekubali mkuu wa mkoa kuweza kushiriki nasi katika sherehe yetu hiyo ya Simba Day kwenye wiki ya Simba Day. Kwa hiyo ameamua kushiriki nasi, amekubali wito wetu wa kuja kuwa mgeni rasmi wa sherehe hiyo.
Mkuu wa mkoa ndiye mlezi wa Pamba. Pamba wamepanda ligi kuu, wanacheza ligi moja na Simba. Ilikuwa ngumu kiasi gani kumshawishi ili aweze kuwasaidia ili hali yeye ndio mlezi wa timu ya Pamba Jiji?
Kwanza yeye ni wa kwetu wote, yeye ni kiongozi wetu wote, ukiachana na mlezi wa tawi la Pamba, pia sisi ni wananchi wake. Kwa hiyo ni virahisi kuweza kutusaidia. Pamba ni timu ya mkoa na Simba ni timu ya Tanzania. Kwa hiyo na mkuu wa mkoa ni mtu anayependa michezo. Kwa hiyo ilikuwa ni virahisi sana kuweza kubali ombi letu kwa sababu ni mtu wa michezo. Ukiachana na ulezi pia ni mtu wa michezo.
Leo akija Simba Mwanza na mko na Pamba, mnachagua upande gani?
Hapo sasa inategemea. Inategemea.
Ndo tuambie sasa.
Maana tawi la Pamba ni tawi ambalo linachukua mashabiki wote, mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo wa Simba wataenda kwenye Simba, wa Yanga wataishabikia Pamba.
Kwa hiyo wakija Yanga pia hivyo mnagawana.
Kuna wakija Yanga hivyo hivyo tutagawana. Pamoja na hivyo kuna wengine wa Simba watashabikia Pamba kwa sababu ya uzalendo wa kimkoa. Kwa hiyo sasa ni mapenzi ya mtu.
Wewe kama wewe. Wewe kama wewe.
Sina comment hapo.
Hujui ni timu gani ambayo utashabikia kati ya Pamba na Simba?
Kwanza mimi ni kiongozi. Ni kiongozi wa Simba, wa tawi la Simba. Binafsi kwenda kushabikia Pamba pale itakuwa ni vigumu kwa sababu moja kwa moja nitakuwa ni msaliti sasa. Kwa hiyo wapo wanachama watakaoshabikia Pamba, wanachama wa tawi langu, hao siwezi kuwazuia. Wenyewe watashabikia Pamba, kila mtu na mapenzi yake.
Na wewe utakuwa huna sehemu.
Mimi nitakuwa Simba kwa sababu Simba ikija hapa sisi tunakuwa kwenye uongozi wa mkoa. Huo ni ukweli usiofichika.
Sawa, na turudi kwenye issue ya Simba Day. Mmepanga kwenda kuwaona watu kwenye kituo cha afya lakini pia kuchangia damu.
Ndio.
Ni kipi ambacho kimewavutia zaidi kwenye issue ya uchangiaji wa damu?
Kwanza inapofika Simba Day ni siku ambayo ya kurudisha shukurani kwa jamii, kuweza kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo tumeona tuna wajibu wa kuweza kuisaidia jamii. Sasa tukapendekeza sisi kama tawi kusaidia kwetu jamii tujitolee damu, kwa sababu kuna watu wanapoteza maisha kisa damu, na pia tumeona kuna watu wanaweza wakahitaji kupata msaada wetu japo hata kama ni kidogo. Ndio maana tukaona tutajitolea damu, pia tutaenda kuwasaidia kwa chochote kile tulichojaliwa kwa msimu mzima huu tulichokikusanya, basi na sisi tuweze kutoa kidogo.
Na kwenye issue ya safari, hamasa ikoje mpaka sasa kwa mashabiki wa Simba Igoma kuelekea Dar es Salaam kwenye siku ya kilele cha Simba Day ambayo itafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8?
Hamasa iko juu sana. Hamasa iko juu sana. Yaani mimi mwenyewe ninashangaa. Pamoja na Simba kupoteza misimu mitatu mfululizo, lakini hamasa imekuwa juu sana. Na nafikiri hii hamasa imetokana na usajili bora ambao Simba waliofanya. Ndio imewafanya watu waamini kweli sasa hivi viongozi wetu wako serious na wanataka tuchukue kombe ya ligi kuu pamoja na makombe ya nje. Kwa hiyo watu wamehamasika kwa ajili ya kuweza kuwaunga sasa mkono. Unajua sisi mashabiki na wanachama jukumu letu huwa ni kuwaunga mkono viongozi wanapofanya jambo kwa kwenda uwanjani, kununua jezi, kulipia kadi za wanachama pamoja na za mashabiki. Kwa hiyo sisi tunawaunga mkono kwa njia hiyo, ndio maana watu wamehamasika baada ya kuona wamefanyia mambo mazuri na viongozi.
Msimu sherehe za Simba zinanogeshwa na jezi. Unatamani jezi zitoke sasa hivi?
Jezi mimi natamani toke sasa hivi, lakini pia kuna utaratibu. Najua makao makuu wenyewe wana utaratibu ambao wamepanga tarehe fulani ndio jezi itatoka, na taarifa hizo nafikiri afisa habari wetu ameshazungumza kwamba kuanzia kwenye tarehe 15 kuendelea zoezi la jezi linaweza kuwa liko tayari.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba hususan Igoma kuelekea shughuli zenu ambazo mmepanga za Simba Day ikiwemo kuchangia damu lakini pia safari.
Kwanza ningependa kuwahamasisha mashabiki na wanachama wa Simba Sport Club, sio Igoma tena, ni Mwanza nzima. Watakaopata taarifa hii basi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya zoezi hilo la kujitolea damu kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya wenzetu ambao wako katika hali mbaya mahospitalini.
Na swala la Simba Day safari?
Na swala la Simba Day safari vile vile ningependa kutoa maoni kwa wanachama na mashabiki wajitokeze kwa wingi sana, ikiwezekana tawi la Igoma tuweze kutoa hata gari tano.
Gari tano tu yani.
Gari tano, yani gari tano na kuendelea.
Mmepania mwaka huu.
Yani tuko serious. Tuko serious.
Mnahitaji vitu.
Tunahitaji vitu kwa sababu aina ya wachezaji wale sio kuangalizia tena kwenye TV. Tunatakiwa tuwaone live.
Live kabisa hiyo. Da, ni mchezaji gani ambaye amekukosha kwenye usajili?
Mimi kiufupi ni wachezaji wote ndio wamenikosha. Mimi nimewapenda wote kwa sababu namba ambazo zilikuwa zinaleta shida ndio hizo zimeletwa.
Kama
Kwa hiyo nimependa usajili. Naposema nimependa usajili, nimependa wote kwa ujumla. Sio wa nje tu, yani hata wa ndani nimewapenda. Tena kuna vijana wengine wawili wale Ambao tuliwaona mechi zao za mwisho wakina Balua na Chasambi, wale ningependa waangalie kwa jicho lingine la tatu, kwa sababu wale watu ni hatari.
Hatari kabisa ya.
Ni hatari, wanakuja kufanya mapinduzi ya kisoka, watu wa kutisha.
Watu wa kutisha. Ahmed anasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Naona naamini kwamba ni ubaya umerudi kweli.
Yani ubaya ubwela kweli. Yani ukisikia ubaya ubwela ni ubaya ubwela kweli.
Huko mtaani nikitembea mashabiki wa Yanga wanasema nyie bado mnarukaruka. Yaani nyie ni kuiva kwa maharage. Mnarukaruka.
Unajua lazima waseme hivyo kwa sababu kipindi ligi inaendelea walikuwa wanasema wachezaji wetu ni wabovu, lakini cha ajabu wale wachezaji wetu wabovu ndio wachezaji wanaowakimbilia. Kwa hiyo kiufupi hawezi kutusifia, ila wanajua kinachofanyika. Ndio.
Nikushukuru sana.
Asante sana.